Yes, ebwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Wasaa mwingine au wakati mwingine tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujina kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kubwa zaidi tukigusia katika masuala mazima ya kimichezo na burudani, tukiangazia katika masuala ya kiusajili kuelekea dirisha dogo la usajili. Maana dirisha dogo la usajili kama tunavyojua kwamba litafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu na kufungwa mwanzoni mwa mwezi wa kwanza. Bwana, kocha mkuu wa Young Africans Saed Limamovic baada ya kutua hapo jana katika viunga vya wananchi katika viunga vya Twiga na Jangwani kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi, ametua kwa kishindo kwelikweli, na baada ya kutua, baada ya masaa machache ukiangalia kikosi cha wananchi Young Africans na kurejelea zile video za wachezaji lakini na mechi mbalimbali za wananchi, ameweza kugundua makosa ambayo yapo katika kikosi cha wananchi. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Kubwa zaidi tukiangazia katika masuala mazima ya kiusajili, Saed Limamovic ambaye ni raia wa Ujerumani ambaye amekuja kutoa au ametoa mikoba ya kocha Miguel Gamondi, kocha ambaye aliachwa na Young Africans hapo jana, na baada ya saa chache kupita Young Africans ikamtangaza kocha huyo Limamovic ambaye alikuwa anakinoa au alikuwa akikinoa kikosi cha TS Galaxy ya Afrika ya Kusini. Kocha huyo ambaye timu yake ya kwanza kabisa kuifundisha hapa Afrika ni hiyo TS Galaxy ambayo mpaka hivi sasa ndiyo ambayo inaongoza mkia au inaburuza mkia katika msimamo wa ligi ya Afrika ya Kusini. Limamovic baada ya kufika amerejea picha na kugundua makosa na kusema kwamba na wahitaji wachezaji ambao watakuja kunisaidia au watakuja kuongeza nguvu kubwa katika dirisha dogo la usajili. Moja usajili mkubwa ambao aliutaja ni mchezaji huyu ambaye anakitumika katika kikosi cha AS Vita Club, na huyu sio mwingine ni Abubakar Diarra. Na kama nilivyoripoti hapo awali au ni kama nilivyokuwa nikikupa habari au nikikujuza, huyu Abubakar Diarra ni moja ya wachezaji ambao pia Young Africans inataka usajili wake katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji ambaye ana umri wa miaka 33, striker la maana kwelikweli, striker la boli, striker la maana kwelikweli. Said Limamovic ambaye pia alipendekeza jina lake kuhakikisha anatua katika viunga vya Jangwani, katika viunga vya Twiga na Jangwani kuja kuongeza nguvu kubwa katika sehemu ya mbele. Mwamba ambaye ana umri wa miaka 33 ambaye alijiunga na AC Maniema, I mean AS Vita Club katika msimu wa 2024-25 akitokea katika kikosi cha Djoliba ya Mali. Mwamba huyu ambaye ni rafiki yake mkubwa au ni ndugu yake na Djigui Diarra Screen Protector, lakini huyu pia ni mwamba ambaye alikuwa akikitumikia kikosi cha Djoliba ya Mali, mama ambaye ni hatari kwelikweli, ambaye alijiunga na AS Vita Club katika msimu wa 2024-25. Huyu pia ni pendekezo la kocha Saed Limamovic kuhakikisha anatua katika viunga vya Twiga na Jangwani. Lakini moja ya usajili mwingine ni huyu hapa kijana mdogo ambaye anakitumikia kikosi cha AC Maniema, na huyu sio mwingine ni Chavi Onoya ambaye ana umri wa miaka 23 ambaye alizaliwa, I mean 21 ambaye alizaliwa mwaka 2003. Huyu pia kocha Limovic amesema kwamba namhitaji katika dirisha dogo la usajili kuhakikisha anakuja kuongeza nguvu katika kiungo cha wananchi Dar es Salaam Africans au katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Africans. Kama nilivyokuwa nikiripoti hapo awali kwamba huyu pia Chavi Onoya ambaye amekuwa akiwindwa na wananchi tangu dirisha kubwa la usajili na tangu dirisha la kiangazi, lakini pia kocha Said Limovic naye pia amempendekeza mambo huyo kuhakikisha anatua katika viunga vya wananchi kuhakikisha anakuja kuongeza nguvu katika eneo la katikati kutokana na Dr. Khalid Aucho. Kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, pressure yake uzito unazidi kuongezeka, hivyo performance inazidi kushuka na mkataba wa Dr. Khalid Aucho unamalizika au unaisha mwishoni mwa mwezi au mwa msimu huu, na Young Africans ipo kwenye mchakato mzito kuhakikisha inamwongeza mkataba mwishoni mwa mwezi huu, na hayo yote anafanya Said Limovic kuhakikisha anakuja kuongeza nguvu kubwa katika eneo la katikati kutokana na Dr. Khalid Aucho kiwango chake kushuka kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini moja ya usajili mwingine babu kubwa kabisa Ni huyu winga wa kulia ambaye ni right winger ambaye pia anakitumikia kikosi cha AC Maniema. Huyu pia ni rafiki yake mkubwa sana na Maxi Mpia Nzengeli ambaye anaitwa Guy Basiala ambaye ana umri wa miaka 26 ambaye anakitumikia kikosi cha AC Maniema. Pia huyu kocha Saed Nurmovic amesema namhitaji winga ambaye ni hatari, ambaye ana spidi, ambaye ni hatari kwelikweli, kuhakikisha anakuja kuongeza nguvu pia katika kikosi cha wananchi katika kuelekea dirisha dogo la usajili. Kama nilivyokuwa nikiripoti kwamba Agi Basiala pia anatajwa kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na mazungumzo ya pande zote mbili bado yanaendelea kuhakikisha mambo huyu anatua katika viunga vya Jangwani. Wananchi wanapambana kwelikweli kuhakikisha wanaboresha kikosi chao kinakuwa bora kwelikweli, na hayo ndizo namba ambazo Saed Nurmovic amezitaja kuwa anazihitaji katika kikosi cha wananchi kuelekea dirisha dogo la usajili. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Bye bye.